Sana mdau mkubwa wa michezo bwana, nikukaribishe kusubscribe, kulike na comment pia video zetu, lakini pale ambapo una subscribe basi unabonyeza ile alama ya kengele basi ili uwe unapata habari zetu ndani ya muda mwafaka, si ndiye? Huyu anaitwa Bernard Morrison, mtu wa kazi, Soweto, kusini magharibi mwa jiji la Johanesburg. Kwa wanasoka la burudani ndipo mitaa hii ilipo klabu ya soka ya Orlando Pirates, The Buccaneers. Mitaa hii imemleta mfalme wa soka la burudani Thabo Rakhale. Ndiyo mitaa hii iliamini zaidi burudani kuliko chochote. Mitaa hii iliyoamua kuupenda mpira kuliko chochote. Kutoka pwani ya dhahabu pale Ghana kwa Mzee Kwame Nkurumah, ndiyo nyumbani kwa Bernard Morrison. Binadamu huyu aliyezaliwa usiku wa mvua kubwa ile 1993. Kipindi hicho Rais Bongo ni Mzee Ruksa, ndiyo mzee wa Ruksa, moja kati ya mafundi waliopita Hearts of Lion pale Ghana, DC Motema Pembe na Orlando Pirates. Ukitazama klabu alizopita unaona kabisa ni mchezaji wa kiwango gani. Morrison winga mmoja fundi wa mpira aliyepewa tuition na Thabo mwenyewe, au tunaweza tukamuita nani, Thabo Rakhale. Huyu alimfundisha namna ya kucheza na mpira, wakaugeuza uwanja wa Soccer City ukaitwa Football Dancehall. Zinapigwa step overs, zinapigwa showboating za Grade A, watu wanapiga mpaka inaitwa Elastico, miondoko ya nyoka kwa umbo la Michael Jackson. Dar es Salaam bado wageni juu ya showboating, Shibobo au Kasi Flava hivi, ila kusini mwa Afrika ni balaa. Morrison hajaletwa Bongo kwa ajili tu ya mpira, bali kwa ajili ya kuburudisha. Anatembea juu ya mpira, anapiga pasi mashariki, yeye anatazama kusini, mpira upo kushoto, yeye anatazama kulia, udambwi tu. Wakati dunia inapinga sana showboating ama Shibobo, bado Morrison anaicheza na bado anaipa timu matokeo mpaka sasa na mabao 3 na assist 4 tangu ajiunge na wananchi. Mchezaji ambaye kiufundi anaipa faida Yanga kwa front foot play yake, huku striker wake akiwa na uhuru mkubwa kwa kuwa yeye anakabwa muda mwingi. Ndiye aliyeipa Yanga balance ya kucheza mifumo mingi ya 442, 4231 na kuna muda mpaka 433. Hii inatokana na flexibility ya mchezaji kama yeye. Wakati akiendelea kula maisha na miamala ya GSM, na wakumbusheni wananchi juu ya Shaban Nonda, juu ya Dibil Jonas Lunyamila. Naona mvinyo ule ule, japo chupa ni tofauti. Lakini huyu ndiye ambaye alipeleka kilio Msimbazi kwa kuwafunga goli katika dakika za kipindi cha pili ambacho kiukweli hawawezi wakamsahau katika historia ya maisha yao. Anaitwa Bernard Morrison. Hapa ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Usiache kusubscribe kwa ajili ya mengi na mengine zaidi ambayo tunaendelea kukupatia hapa hapa. Niseme karibu na asante.